Ningezikwa kwetu na kushukuru. Huyu mlevi atasikia unamsifu. Lakini ukianza ujinga, Bwana, esieno sio mlevi, enga unyanga, utachapwa na hiyo kuomba kwako. Bwana Yesu asifiwe. So acha uudhiwe kwa kufanya mema. When you blessing na kutusu, unajua kwamba unasimamishwa. Unasimamishwa. Hayo mafundisho nilikuwa nayo. Cha ajabu, nilipotoka Assembly nilikuwa nimebarikiwa. Sikununua shati.
Hukununua shati.
Nilinunua skirt.
Amen.
Nikaleta skirt. Shati nilirarua lakini mimi naleta skirt.
Ukapewa jacket.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Look unto these challenges so as to be a good servant kama Musa. Lazima vitu vingine uvimeze. Ambia Bwana, nipe moyo kumeza mishale. Nipe moyo kumeza mishale. Si mimi nateswa, ni aliye ndani mwangu. Si mimi napigwa vita, si mimi naudhiwa, ni wewe. Mimi huwa naomba Mungu hata sura yangu isionekane. Sura yangu isionekane. Wasione mimi.
Wasikie tu.
Wasinione.
Wasikuone.
Sababu mimi sifai. Wewe mwenye huduma usimame na huduma.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikujua alitengeneza njia. Sikujua kuudhiwa kwenye nilikuwa naudhiwa, dhiki na shida zitazaa kitu kizuri. Jamani, Mungu amenivusha.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ghafla mtaanza kunisikia kwa TV, kuniona. Kwa TV ni kuona. Ni visual. Ni kuona na kusikia, audio visual. Oh, sio kusikia tu, radio ndio kusikia. Kuona. Radio tunaona. Nasikia? Basi nitaanza kusikika kule. Kwa sababu ya kupitia kuudhiwa. Kuna kakitu kanaitwa ka boat kwa lake. Hii ile ya pazia ile ya kitambo kuvuta makazi ile. Ile inakuanga na kitu kama bendera, kitu kitambaa inapelekwa na upepo. Hii kitu shida ni moja. Kuna mawimbi baharini. Na wakati mawimbi yanakuja, usijaribu kuhepesha hicho kitu, kwa sababu mawimbi yatapiga ile pazia na mtazama. Usihepe. Kuna watu wakati unaona mawimbi yanakuja kwa sababu ya wokovu, mawimbi imekuja naye anahepa. Usifikirie unahepa, wewe ndio utabaki na Roho Mungu ndiye atakuacha. Na ile mawimbi itakutandika na kupeleka. Kile kitu wakati kinakutana na mawimbi, hawa ambao wanaitwaje watu wa mabaharia wamefundishwa ya kwamba wimbi linapokuja, kabiliana nalo uso kwa uso, kutana nalo, lenga katikati ya wimbi, lenga katikati ya wimbi. Jamani, unaweza ona inatisha, lakini katikati it is so weak. Hallelujah. Hallelujah. Penyeza katikati ya wimbi, ingia katikati ya wimbi, utapita kwa amani.
Amen.
Na unapopita tena ujitayarishe, kuna wimbi lingine lafanya nini? Sione umeshinda, ulale. Ukihepa itatandika hii kitu na itaanguka na mtazamo. Lakini Wakristo wengi wamekuwa kuhepa mawimbi. Penye nimekuwa leo, nimeambiwa mtu mmoja kataa kanisa. Tumiza shida ya Peter kataa kanisa ni gani? Peter alioa na huyu bibi yake akaanza kumsumbua, alafu Peter akaoa msichana mwingine, akakuwa na bibi wawili. Alafu wakati bishop alitaka kuuliza, Peter akabadilika kanisa na bibi mdogo, alafu bibi mkubwa amebaki kwa kanisa. Na sasa hata kama umetoka kanisani, bado uko na bibi mbili. Si ungekuja ukae na ueleze bishop aingilie mpaka afukuze mbaya. Sasa ukiepa ndio umefaulu. Na sasa bibi mkubwa sasa ndiye amepewa mamlaka zaidi kuliko huyu mdogo. Sasa Peter anaishi kwao kama si kwao. Peter maombi yenye alikuwa anaomba hata imeisha. Mawimbi yapo maishani. Kuudhiwa kupo maishani. Lakini simama kama Paulo anasema kwamba umejifunza taabu zangu, umeona uvumilivu wangu, umeona saburi yangu, umeona upendo wangu, umeona mwenendo wangu, umeona sheria zangu. Jifunze kwazo Timotheo. Nina mengi ya kuambia jamani, ili nisimame na kuhubiri. Hapa kanisani, hii kanisa yenye tuko hapa, hata hiyo haikuwa kanisa. Nilikuwa na kanisa limejaa Luani. Lilisulubiwa kwa ajili ya hii kupatikana.
Okay.
Bwana asifiwe. Na nikakuwa na vita vikali.
Nilijua vizuri.
Nilijua sana.
Nilipitia. Nilikuwa nimefika mahali pakubwa.
Yeah.
Niko na watu wa benki za KCB, washirika wawili wa banki ya KCB, niko na mshirika mwingine alikuwa na watu wakubwa. Nilikuwa niko na watu wakubwa. Tom wa gari ako pale.
Yeah.
Gari inanipeleka kanisani. Nimekaa kila saa.